Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, mmea huu unauona hapo mbele yako, mmea huo ni mmea muhimu sana wewe kuupanda nyumbani kwako, kwa sababu una faida nyingi sana endapo utaupanda nyumbani, na una maajabu makubwa kabisa ambapo leo utakwenda kuyatambua na kuyajua kwa undani zaidi. Kabla sijaenda kuanza kujua ni maajabu gani mmea huu unaweza ukakupa pindi utakapopanda nyumbani kwako, kwanza nikufahamishe jina la mmea huu. Mmea huu wanauita jani la uzazi. Unaitwa jani la uzazi. Ukisikia jina lake tu jani la uzazi, hapo kuna kitu tayari kichwani kinaingia kuhusiana na masuala ya uzazi. Lakini hapa tutazungumzia maajabu ya mmea huu. Lakini kitaalamu wanaita Lantana camara. Mmea huu ni mmea mzuri sana wewe kupanda nyumbani kwako. Sasa kwa nini nakwambia ni muhimu sana wewe kupanda nyumbani kwako? Kwanza, mmea huu unapendezesha mazingira ya nyumba. Watu wanautumia kama maua, watu wanapanda katika majumba yao kama maua na kupendezesha bustani zao, kuzunguka nyumba zao. Kwa hiyo mmea huu utakuwa na faida ya kupendezesha nyumba yako, lakini pia pindi tu mmea huu unapokuwa umeupanda katika nyumba yako, basi hautoweza kusumbuliwa na mbu katika nyumba yako. Kwa nini mbu hawezi kukusumbua? Ni kwa sababu harufu ya mmea huu mbu hawaipendi. Kwa hiyo harufu yake inafukuza mbu. Kile kitendo cha kupanda mmea huu kuzunguka nyumba yako, basi moja kwa moja utakuwa umefukuza mbu na malaria kwako utakuwa unazisikia kwa jirani. Hapo kwako kutakuwa hakusumbuliwi na maradhi ya malaria. Lakini tukiachana na namna gani mmea huu unaweza ukafukuza mbu, ukapendezesha nyumba, vile vile mmea huu una maajabu katika tiba, unatibu maradhi mengi kabisa, ambapo wewe kama utafahamu ni namna gani ya kuutumia, basi utaweza kujitibia maradhi mengi na mengine yawezekana yanakusumbua wewe au yanamsumbua jirani yako, basi unaweza ukamsaidia kwa kutumia mmea huu. Sasa twende tukaangalie namna ya kuweza kutumia mmea huu kutibu maradhi mbalimbali ambayo yanatusumbua katika miili yetu au yanawasumbua watu wanaotuzunguka. Moja, mmea huu unaweza ukatibu maradhi ya hedhi, hedhi ambayo inakuwa inakuwa haina tarehe maalum, yani inakuwa inabadilika badilika kila mara. Lakini pia mtu ambaye anapatwa na maumivu wakati kipindi anapokaribia katika siku zake au anapokuwa ameingia katika siku zake. Pia mtu ambaye anakuwa hapati kabisa, yule ambaye hapati kabisa hedhi, anapitisha miezi miwili, miezi mitatu, wengine mpaka miezi sita, wengine wanaenda mpaka mwaka mzima pasi na kupata hedhi. Sasa mtu wa aina hiyo anaweza akatumia mmea huu ukaweza kumsaidia ni namna gani ya kuweza kutatua matatizo hayo. Sasa namna ya kuweza kutatua matatizo hayo ni rahisi sana. Anatafuta mmea huu wa jani la uzazi. Kwa hiyo atatafuta majani ya mti huo, atachuma majani ya kutosha, lakini vile vile atakwenda kutafuta kitu kingine kifuatacho. Atakwenda kutafuta mizizi ya mmea huu unaoona hapo ambao unafahamika kama mkunde poli. Kwa pamoja mizizi ya mmea huu pamoja na majani ya mmea huu wa Lantana camara au ya jani la uzazi vikichanganywa pamoja vikachemshwa, alafu mgonjwa akatumia ambaye ana matatizo ya hedhi, ana matatizo ya siku zake, basi itaweza kupangilia mzunguko wa siku zake, lakini vile vile itakata yale maumivu mtu anayopata pindi anapokaribia au kuingia katika siku zake. Kwa hiyo huu mmea anautumiaje? Anakuwa anakunywa kikombe kimoja mara mbili kwa siku na atatumia kwa muda wa siku 10. Hiyo ni kwa mtu ambaye anakuwa anasumbuliwa na matatizo ya siku zake. Lakini tukienda faida ya pili katika maradhi, mmea huu unaweza ukatatua maradhi ya macho. Kama macho mtu yanamwasha, macho yamekuwa mekundu, macho yanauma, macho hayaoni vizuri, basi mtu huyo anaweza pia akatumia mmea huu wa jani la uzazi na akajitatulia maradhi hayo ya macho. Anatumia vipi sasa mmea huu? Anatumia mmea huu, anachukua majani yake, anachukua majani yake, anachukua na mizizi yake. Unachukua majani, unachukua na mizizi, Unachanganya pamoja, unaweka katika sufuria lako, na baada ya kuweka katika sufuria lako unachemsha ukiwa umelifunika sufuria, kisha unaenda kujifukiza. Yani maana yake unachukua lile sufuria ukiwa umelifunika vile vile, baada ya kuchemka vya kutosha, unaweka chini, unachukua shuka unajifunika kuzunguka katika lile sufuria. Hakikisha unajifunika wewe na sufuria lako mule ndani ya shuka. Baada ya hapo unalifunua sufuria lako, ule mvuke wote unatakiwa kuishie kwenye mwili wako. Kwa hiyo kipindi unapokuwa unakwenda kujifukiza, hakikisha unatoa nguo zote isipokuwa nguo za ndani, ili mvuke wote uweze kukufikia mwili wote. Kwa hiyo hiyo itaweza kukusaidia wewe kutibu maradhi ya macho. Au la, kama utashindwa hivyo, basi unaweza tu ukajifukiza katika macho yako peke yake. Hakikisha pindi unapokuwa unajifukiza macho yako yawe yanaangalia, yawe yako, yani macho yako usifumbe macho yako. Kwa hiyo macho yako yanatakiwa yawe yanaangalia ili mvuke pia ufike katika macho yako. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili ya mmea huu wa jani la uzazi, namna gani ambavyo unaweza ukatibu matatizo ya macho. Tukienda katika faida ya tatu ya mmea huu wa jani la uzazi, pia unaweza ukatatua matatizo ya vidonda vya tumbo, ambapo watu wengi wamekuwa wakipata shida wakisumbuliwa na maradhi haya ya vidonda vya tumbo kiasi wengine kupelekea umauti. Kwa sasa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, huli baadhi ya vyakula, huli baadhi ya vinywaji, unapata shida, mmea huu unaweza ukawa ni suluhisho kwako, kwa sababu una uwezo mkubwa wa kutatua tatizo hilo. Sasa wewe ambaye mwenye madonda ya tumbo unatumia vipi hasa kuhakikisha unajiondolea kadhia hiyo ya madonda ya tumbo? Vile vile njia yake ya kutumia hii ni rahisi. Utakachotakiwa ni kutafuta majani tu ya mmea huu wa Lantana Camara au majani ya mmea huu wa jani la uzazi. Majani yenyewe unatakiwa upate kiasi cha kiganja kimoja. Utatakiwa kupata kiganja kimoja asubuhi na kiganja kimoja usiku, na unatumia kutafuna tu, unatafuna yakiwa mabichi. Utatafuna wakati wa asubuhi unapoamka tu ndio unaanza kuyatafuna, kabla hujapiga mswaki wala hujafanya jambo lolote lile, ndio unaanza kuyatafuna. Utatafuna, utatema makapi, lakini maji maji yake utameza. Na jioni saa moja kabla ya kula chakula chako cha usiku, unachukua tena kiganja kimoja unatafuna. Utafanya hivyo mpaka pale utakapoona hali ya madonda yako ya tumbo imekaa sawa na unaweza kula chakula chochote. Na hii inakadiriwa kwa mtu ambaye atatumia vizuri effectively mara mbili kwa siku, anaweza akatumia kati ya siku 5 mpaka siku 21 kulingana na ukubwa wa tatizo la madonda yake ya tumbo, kwamba yana muda gani na yamemwathiri kwa kiasi gani. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo pia ya kutumia huu mmea huu wa jani la uzazi. Ni muhimu sana mtazamaji ukaupanda nyumbani kwako. Tunaenda kuangalia faida nyingine. Mmea huu unaweza ukatibu maradhi au ukatatua matatizo ya ujauzito kwa wale ambao hawapati ujauzito wanahangaika. Mmea huu pia vile vile unaweza ukasaidia kwa kiasi kikubwa mtu huyo akaweza kupata ujauzito kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa yule ambaye anahitaji kupata ujauzito, anatakiwa kutumia vipi mmea huu ili aweze kujitatulia na kujitibia maradhi hayo na akaweza kupona, akaweza kupata mtoto. Sasa kwa yule ambaye anatafuta ujauzito, atatafuta majani, atachukua pia na mizizi ya mkunde poli, lakini vile vile atachukua kitu kingine kimoja ambacho kinaitwa mziwaziwa. Kwa hiyo kwa pamoja vitu hivi vitatu vikichanganywa pamoja akavitumia huyo mwanamama, ataweza kupata ujauzito kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa anatumia wakati gani? Au anafanyaje haya aliyoyapata? Anachukua majani ya kutosha ya mmea huu wa jani la uzazi, Lakini kisha anachukua mizizi ya mkunde pori, na baada ya hapo anachukua mmea mzima wa mziwaziwa huu unauona hapo ndio mziwaziwa. Anachukua mmea mzima huo, anasafisha vizuri, anaweka katika sufuria, anachemsha. Baada ya kuchemsha sasa, anakuwa anatumia mara tatu kwa siku, anatumia nusu kikombe, na hii anatumia kipindi yeye anapokuwa ameingia katika siku zake. Kwa hiyo anapoingia katika siku zake ndio anaanza kutumia, na anatumia kwa muda wa siku 10 tu. Kisha baada ya hapo anaacha, na kisha acha anaangalia ndani ya mwezi huu, ndani ya miezi mitatu, kama bado hajapata ujauzito basi atarudia tena kufanya hivyo akiingia katika siku zake baada ya miezi mitatu kutumia dawa hii, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataweza kupata mtoto. Kwa hiyo hii mmea huu kwa lugha nyepesi una faida nyingi sana, lakini tukimalizia kwa faida ya mwisho ni kwamba mmea huu unaweza ukatatua matatizo ya uvimbe kwenye ovaries, uvimbe kwenye kizazi. Mtu yoyote ambaye atakayekuwa anasumbuliwa na tatizo hili pia anaweza akajitibia kwa kutumia mmea huu. Sasa mmea huu unatumika vipi kuweza kutibu matatizo ya uvimbe katika ovaries, uvimbe katika kizazi? Ni rahisi sana. Anatafuta, anachukua mizizi ya mmea huu, anaikata mizizi takriban kama mizizi 21 mpaka mizizi 42. Mizizi hii anatakiwa iwe na ukubwa at least wa inchi 5 kila mzizi. Baada ya kuipata mizizi hiyo ya kutosha, kisha anakwenda kutafuta kitu kingine kimoja ambacho kinafahamika kama mlangamia. Ni mmea ambao unakuwa na mizizi, unakuwa kama vile mlangamia unakuwa kama ni vimizizi fulani vimezunguka mti, vinatambaa katika mamiti. Sasa mlangamia huo, bahati mbaya sijapata video yake, lakini picha yake ndio hiyo unayoiona. Huo ndo mmea unaofahamika kama mlangamia. Sasa mlangamia huo huwa una kiazi, huwa una kiazi. Ukichimbwa katika shina lake pale unakutana na kiazi. Kwa hiyo kinachimbwa kile kiazi kimoja, au kama ni kikubwa kinatosha kimoja, kama ni kidogo basi vipatikane viazi viwili mpaka vitatu. Baada ya kupata kiazi hicho unakisafisha vizuri yale madongo, tayari unakuwa dawa yako kipo tayari kwa ajili ya kutumika kama dawa. Unakitumiaje? Kinatakiwa kitumike kiazi kile kikiwa kibichi na kuwa ni bora zaidi, lakini kama utakuta utapata kilichokuwa kimekauka sio haba, unaweza ukakitumia kiazi hicho. Kwa unachukua kiazi hicho unachanganya na ile mizizi, unatia katika sufuria lako, alafu kisha unaweka maji lita 2.5 mpaka lita 3. Kwa mfano kama mizizi ikiwa ni mizizi 21 na kiazi chako kikubwa kimoja, utaweka maji lita 2.5. Na ikiwa mizizi ni 40 kwenda mbele na viazi vyako viwili au vitatu vikubwa, basi unaweza ukatumia maji lita 4, na uhakikishe kipindi maji yanachemka ipotee at least nusu lita ya maji kwa sababu ya kuchemka kwa dawa ile. Na baada ya hapo sasa dawa yako itakuwa ipo tayari. Ikiwa maji ni lita 2.5, basi maji yanatakiwa baada ya kuchemka yabakie lita 2, na hayo maji utayachuja vizuri na dawa yako itakuwa ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Unatumiaje sasa? Unatumia kunywa nusu kikombe kutwa mara tatu, na unatumia kwa muda wa siku 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uvimbe huo utaisha, na endapo kama utakuwa haujaisha, basi utatengeneza tena dawa nyingine baada ya hiyo siku 10, utatumia tena siku 10, na baada ya hapo bila shaka uvimbe huo aidha kwenye ovary au kwenye mirija ya falopia au kwenye mji wa mimba, basi utaweza kutoweka kabisa na mtu akawa amepona. Kwa hiyo kufikia hapo, mtazamaji, wewe ambaye ulikuwa haujui faida ya mmea huu, basi baada ya kujua faida mmea huu utaenda kupanda nyumbani kwako kama maua, wakati huo huo ukiwa unajua kabisa una kitu cha ziada ambacho kinaweza kikakutatulia baadhi ya maradhi katika mwili wako. Kwa hiyo ninawashauri watazamaji wangu, hakikisheni mnapanda mimea ya aina hii katika majumba zenu. Na tutaangalia pia mimea mingine muhimu kabisa ambayo unaweza ukapanda nyumbani kwako kama maua, lakini vile vile ikawa ni tiba bora kwa maradhi mengi kabisa. Hatuwezi tukazungumzia katika video moja kwa sababu video itakuwa ni ndefu sana.
Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunazoziweka hapa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.